Kama siku yenyewe kabisa ilivyokuwa siku ya uhuru. Siku ya uhuru ilikuwa ya siku ya mvua, na mwaka mzima huo, mwaka ule wa 61 ulikuwa ni mwaka wa mvua. Kwa hiyo sisi leo tumebarikiwa, Mungu ametupa mvua, tumeadhimisha vizuri maadhimisho haya. Pia napenda kumshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye naye ameelekeza kwamba kuendelee kufanyika maadhimisho haya kila mwaka. Mwaka huu yameadhimisha kwa level kama hii ya kila wilaya na mpaka ngazi ya kijiji. Manake tumekuwepo hapa sokoni tukifanya usafi sokoni kwenye masuala haya ya jamii, tumeshirikiana pamoja kufanya usafi huu. Lakini usafi tuliofanya leo umeonekana kwamba soko hili la Kibiti bado ni chafu sana, kama halina uongozi wa wafanyabiashara, halina uongozi pia wa serikali za mtaa huu wa Kibiti. Manake hamna mtendaji kata, hamna bwana afya, hamna wale wote. Manake mwenye duka anakuja kufungua duka lake, pale nje pamejaa uchafu, anaendelea kuuza biashara ndani ya fremu yake, lakini nje pana uchafu. Manake kwamba hakuna usimamizi wa usafi katika soko letu la Kibiti. Watu wamechukua frame zao, wamejenga frame zao, wameweka foundation, msingi wa kozi kama mbili tatu, alafu akaenda zake Lindi, huku nyasi zinaota na hataki kuingiliwa pale. Hii si sawa. Manake nini? Manake huyo anasababisha maendeleo yachelewe Kibiti. Aweze kuchukua frame hapa, akajenga frame, akajenga msingi hapa, akaenda Mtwara, alafu nyasi zikaota. Manake kwamba tunakuja kumfyekea nyasi kwenye frame yake. Hii naiagiza kwa mara ya mwisho, niliagiza mwaka jana kwamba masuala haya ya kumfyekea mtu frame yake haya si sawa. Nyasi zimeota muda mrefu, kama zingekuwa zimeota jana tungeziona na mkurugenzi. Nyasi zimeota mpaka zinataka zianze kunini, kuchanua, kuota mbelewele. Sasa manake kwamba nyasi hizi zimeota, mwenye frame anaiangalia. Manake kila wenye frame waliopewa frame huko nyuma ya soko, kila mwezi wazifanyie usafi, manake frame yake aipalilie. Bwana sisi tunapalia kule Dar es Salaam na tunatozwa shilingi 50,000 tusipofanya usafi. Wewe wa hapa manake nini usifanye usafi? Kila frame yako ifanyie usafi. Na waagiza bwana afya, mtendaji kata wa kata hii ya Kibiti, mwenyekiti wa mtaa huu, wote viongozi wa serikali wawatoze faini kila mwezi wenye frame zao ambao hawataki kuzifanyia usafi mpaka wazijenge. Kama hataki kuzijenga, basi atangaze biashara pale kwamba inauzwa frame hii, atokee mtu anunue, tuanze kumpiga faini pia huyo aliyenunua. Wewe kama umechukua frame, ifanyie usafi, fanyie usafi kila isiote nyasi, la sivyo ijenge, upangishe mtu. Hili haya maadhimisho yalikuwa ya Uhuru Day. Tunakumbuka tulikotoka. Tulikotoka ni mwaka wa 63 huu. Kuna mabadiliko makubwa. Kibiti haikuwa hivi ile mwaka 61. Kulikuwa na shule moja tu, nilikuwa naongea na mzee Rwambo hapa. Ilikuwa hapo shule moja tu hapa. Watu walikuwa wanatoka kule mpaka kulikuwa na pundamilia pale kuja kusoma shule moja iliyokuwepo hapo. Lakini sasa hivi kuna mabadiliko, kuna maendeleo makubwa upande wa sekta ya elimu. Kuna shule 87 za msingi na 14 za sekondari na advance zinaendelea kujengwa.
Mwaka huu kuna advance ngapi? 5 katika malengo 5. Kwa hiyo hayo ni maendeleo, ni maendeleo tulikotoka upande wa sekta ya afya, sekta ya elimu.